Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Unanielewa? Dawa yenyewe ni kukubali wa Mai Mai wa intégrer majoro majoro, colonel colonel, général général, washuke na magrade yao, tuingie ndani kupigania nchi. Ni wakati wa kusauver nchi. Article 63 ambayo inatukubalia kila mkongomani ana haki ya kupigania nchi yake. Laurent Desire Kabila alisema tusipojipigania tutabakia watumwa wa hawa wenye Rwanda, Watusi wa Rwanda. Wakakuja kwenda wanaangalia majenero, tuliwapandisha kwenye milima kuona wale wajenero wote wa Maimai na Biloze Bishambuke na Wazalendo. Walionana. Garant de la Nation najua wa Maimai na najua nguvu zetu. Unanielewa? Na ndio maana tunaomba Garant de la Nation atupatie kibali. Sisi tuko capable ya kumaliza ile vita na ile manigance politique ya Wanyarwanda haiwezi kuonekana.
Neno.
Sababu nataka kuambia bwana journalist, hawa Wanyarwanda wataleta vitu vibaya katika nchi na vinalenga kiko na suasua.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Watafanya mambo mabaya na kisha wakongomani watasimama dhidi ya waraia wote wenye Rwanda mahali walipo kuwasaka, na hiyo ndio italeta dawa ya kumaliza vita.
Kuwatafuta. Bwana Samadari, nakuomba ujumbe mmoja kwa serikali, wewe kama wewe, pia neno la mwisho kwa watazamaji wangu kuangalia.
Okay, bwana journalist.
Biashara ya kuku ni biashara ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo na baada ya siku chache ukapata kipato cha kuonekana. Kongo wafuga kuku ni wadogo. Watu huwa wanunua kuku za kutoka Brazil, Ufaransa na nchi zingine. Hizo kuku huwa wanazishindikiza na madawa, na ile madawa baada ya miaka inakuja kuleta matatizo katika afya yetu. Basi leo ni Tunda tunawaonesha mashine ambayo itakusaidia kutotoa vifaranga. Unaweka ndani mayai, baada ya siku 21 inatotoa vifaranga. Hii mashine inatumia umeme. Pia tutakupatia na converter ambayo itakusaidia kuweka moto kipindi moto utapokwenda. Ukihitaji kununua hii mashine kwa bei ya China, bei nzuri, tutafute kupitia w3.nitunda.com ama unaweza kutafuta kupitia WhatsApp yetu kwa namba ambayo unaiona hapo hivyo. Karibu, tutafurahi sana kukuhudumia.
Habari za asubuhi ndugu Samadari.
Ni salama kabisa.
Kwa jambo.
Tuhazuizi jambo gani na nchi iko pabaya ndugu yangu? Hakuna jambo.
Tumekutafuta kwa ajili ya kukuuliza swali la kuhusiana na M23 ambayo inasumbua mji wa Beni na haswa kule Goma, kwenye nchi ya kwenye nani ya Goma pale.
Nord Kivu.
Wewe kama Samadari ambaye unapigania haki ya uhuru wa Kongo na haki ya uhuru wa South Kivu, wa Sud Kivu, ni nini kifanyike ili M23 itoke Mkongo? Wewe kama wewe, nini mawazo yako?
Nashukuru sana bwana journaliste kwa kuniona bora kwa kuleta mchango wangu kwa sababu ya territoire national yenye iko touché.
Ndio.
Unaona, territoire national Rutshuru, Nord Kivu haiko Nord Kivu yenye iko touché. Rutshuru haiko Rutshuru ndio yenye iko touché. Ni partie ya territoire national ndio iko touché. Cela veut dire nous tous Congolais tuko touché parce que Rutshuru haina amani. Parce que ile nafasi Nord Kivu, Beni, Butembo, mavita macrime ishakuwa antidate, ishakuwa perpétué. Moi nafikiri swali yako iko nzuri sana.
Ndio.
Inatakiwa nini? Kwa sababu serikali yetu ya nchi iko infiltrée. Iko infiltrée par les Rwandais. Wasikia?
Ndio.
Hao wenye Rwanda, hawa, hii ni mascarade yao. Ndio gisi wanaendelea kufanya vile sababu bawa intégrer mu gouvernement ya nchi. Walianza depuis mu RCD Goma ya bwana Azarias Ruberwa na Moise Nyarugabo. Na nilo bwana journaliste, baliua watu, walibaka wa mama, milioni ya wakongomani ilikufa sababu wawe intégrer mu gouvernement ya Congo.
Nakuelewa.
Wapewe ba général, bapewe ba colonel, bapewe ba capitaine na ba major. Wasikia? Kwa damu ya wakongomani RCD ikajiretrouver mpaka gisi wako leo. Est-ce que unanielewa?
Nakufuata vizuri.
Ikatoka RCD, wakati RCD iliingia katika gouvernement, bakaunda ingine kikundi ya terrorisme ambayo inaitwa CNDP. Ile CNDP nayo ikaingia kule kule Nord Kivu. Sababu mpakani ya Rwanda na Congo ni kama vile parcelle ya jirani na yako bwana journalist.
Ndio.
Wakafanya tena CNDP. CNDP tena bakaanza kuua watu. Wakaua watu kibao.
Gouvernement ya Kongo haikuona, haikujua siasa, ikaenda kuwa négocier, bakaintégrer bale bahuni sont des réfugiés dans notre pays. Hakuna Mnyarwanda Mkongomani, wote ni Wanyarwanda wasemayo Kinyarwanda. Wasikia bwana journaliste, bakaba intégrer tena bale ba CNDP, bakapata ba colonel, bakapata ba général, bakapata na bengine ba officier na ma service public bakajiintégrer ndani. Unanielewa? Ikaendelea vile, wakafanya njama ya tatu, kundi yao ya tatu ambayo inaitwa FRF. FRF nayo ikaua watu. Unanielewa? Alors, na baada isitoshe wakafanya tena ingine njama ya Nord, ya Sud Kivu, Gumino Twirwaneho ya Android, ambayo leo inaongozwa na bwana Makanika. Lakini aliongoza zamani alikuwa Semahurungure. Semahurungure watoto wakamtimua, Bishambuke bikamtimua na akapotea. Alikufa mtumwa, hakufanywa mazishi sababu alikufa, alikufia nchi isiyokuwa nchi yao. Unanielewa bwana journaliste? Na hapo wakafanya Gumino Twirwaneho Android na wakaanza kuua watu ku Sud Kivu.
Sasa wewe kama wewe unahisi ni kitu gani kifanyike?
Nafika pale sasa.
Ndio.
Ndio kwenye dawa ipo na serikali, gouvernement ya Kongo haioni. Sasa mimi nataka kutoa dawa.
Sawa sawa.
Mimi kama ambassadeur de la paix SAMADAR Mwami Wembasi, coordinateur des leaders unis des trois territoires. Dawa yenyewe Wakongomani ndio wana dawa. Sababu serikali wanacheza biashara ya kisiasa. Unanielewa? Wenyewe wanaogopa hao Wanyarwanda wanaokaa pamoja nao.
Ndio.
Sababu wamewafanya ba premier ministre ba nchi, wamewafanya ba vice-président ba nchi, wamewapatia ba général wa nchi. Sasa wanaogopa kufa.
Sawa sawa.
Unaona? Wakati Mkongomani ataelewa kama kufa ni kawaida kwa sababu nikomboe nchi yangu na nchi yangu ipate amani, Kongo itapata amani. Lakini tuna katiba ya nchi ambayo inaturuhusu, article 63, ambayo inaruhusu ya kwamba kila Mkongomani anapaswa kusimama kwa kutetea na kupigania nchi yake ili Kongo ipate uhuru. Inatakiwa Wakongomani ndio wasimame, sababu viongozi wenyewe wanakula pesa, wanakula rushwa. Sijui kama unanielewa. Wanajeshi wenyewe wanakula rushwa. Na hata ukikwambia namna gani Rutshuru imebanwa, imebanwa kwa siasa ya MONUSCO.
Ya MONUSCO.
Na ndio maana tunasema MONUSCO haina maana tena kwenye nchi yetu, waondoke. Unanielewa? Na ndio maana sisi dawa iko kwa Bishambuke, dawa iko kwa Wamaimai. Na nimeweza kutangaza rasmi, nimekwisha kukusanya wa généraux wote wa Maimai. Unanielewa bwana journaliste?
Kwa hiyo wewe kama wewe unatamani na unapenda wewe kama wewe, Maimai ingetoka porini iende ikapiganishe M23 pale mjini Goma?
Akiruhusu commandant suprême wa nchi, garant de la nation Félix Tshisekedi, na chef d'état-major, kama nimefata mwaliko wake, amesema tous les jeunes wa intégrer mu FARDC. Ce n'est pas l'état d'intégration, c'est l'état de sauver notre pays. Intégration ekoya nsima, kaka tozolinga kosauver nde mboka na biso. Yango tozolinga ye kaka abenga ba Maimai, abenga nga SAMADAR, mokonzi na bango, atuite aseme non, ba Maimai bakuye, Bishambuke bikuye, Bazalendo bakuye, ba combattants bakuye. Mwasikia? Na bakusanyike fasi moya, walinde mipaka ya nchi, waende kupiganisha ule adui. Yule M23, yule Mnyarwanda.
Ndio.
Mimi sitaki kumuita M23, parce que M23 wanasema ni ma accords. Tutafanya, est-ce que nchi itaendelea kuishi kwa ma accords? Dawa hapana. Jibu nakataa.
Ukiongelea accord, nakumbuka hapa nyuma kuna habari zimetembea mitandaoni kwamba M23 kuingia hapa kwetu Sud Kivu na Nord Kivu ni accord ambazo ziliweza kupigwa msaini mkataba huko enzi hizo, kipindi hicho cha mzee Laurent Kabila. Hizo habari ni za kweli kwamba Laurent Kabila aliweka accord na Rwanda? Aliweka accord na Rwanda kwamba anataka watu wa Rwanda, wanajeshi wa Rwanda waje kumsaidia kumwangusha Mobutu, alafu watachukua Sud Kivu na Nord Kivu. Hizo accord zilikuwepo kweli au?
Na ndio maana Laurent Désiré Kabila amesema jamais trahi mon pays ou jamais trahi le Congo. Parce que nchi haiko yako, haiko yangu. Il y a le bien propre ya mtu na bien commun. Kongo ni ya Wakongomani. Namna gani mtu mmoja kama Laurent Désiré Kabila anaweza kusaini na Mnyarwanda ambaye ana nchi yake, eti Wanyarwanda watapewa Est ya nchi?
Kipindi hicho alikuwa anatumikisha Wakadogo wale.
Acha nikuambie bwana journaliste.
Ndio.
Wa Occidentaux ndio wanatupiga vita, wazungu.
Laurent Désiré Kabila haiko njo alipiganisha Mobutu. Waliotoa Mobutu, waliopindua Mobutu ni wazungu ambao Mobutu aliwafukuza, aliwapatia 48 heures ndani ya nchi. Ni hao ndio walifukuza, walitimua Mobutu.
Swali langu ni
Alipitia kwa hawa Wanyarwanda kama wa mercenaires. Sababu Wanyarwanda walikimbia vita vya Kayibanda, wamekimbia vita vya Kigeri 5, kukimbia kwenye nchi yetu. Tunawachukulia kama wa réfugiés.
Wakimbizi.
Wakimbizi ndani ya nchi yetu.
Sasa Kufikia hatua ya kwenda
ni wakimbizi. Pale sasa hapo ndio wakafanya wakasaini mikataba.
Huo mkataba sasa inasemekana kwamba ni mzee Laurent Désiré Kabila ndo aliusaini.
Hiyo mikataba haionekani, sio ya Wakongomani. Yeye kama walisaini na Laurent Désiré Kabila, ye mwenyewe si waende kumwamusha, wenyewe ndio walimuua. Ukifanya mapatano na mimi, bwana journaliste, haukufanya mapatano na mtoto wangu.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Mali ya baba yangu sio mali yangu. Laurent Désiré Kabila alikuwa mtumwa wa Kongomani. Hawezi kumiliki, hawezi kudécider juu ya Kongo. Unanielewa? Mwenyewe amekwisha kufariki na ile makoro yote ilikufa. Unanielewa?
Ndio.
Kama mtu amekufa, uende kumlamusha akatuambie nimesaini na Wanyarwanda.
Kwa hiyo hiyo habari ni ya uongo.
Ni ya uongo mtupu.
Ina maana Rwanda inatafuta kisingizio.
Rwanda ni mtu ambaye ameweza kutamani mali ya nchi ya Kongo. Unasikia? Minerais ya nchi ya Kongo. Na ndani mwake mna huba wa kumiliki Kongo. Kwa sababu ameona Wakongomani ni watu wanapenda rushwa, ni watu wanapenda masifa, ni watu wanapenda miziki kuliko kupenda nchi na kupenda raia wake. Kama unaweza kuona viongozi, vita inavyofanyika, un groupe terroriste au aka ka Rwanda ambako anaweza kupigwa na ba Mai Mai bangu na ba Biloze Bishambuke bangu, na wanaweza kupigwa hata na bazalendo. Nakuambia na kuhakikishia, unasikia niko nakuogopea? Mimi siogopi maisha yangu, nasema mimi ni mzalendo, mimi ni Bishambuke, mimi ni Mai Mai. Nasubiri rappel ya commandant suprême, nasubiri rappel ya chef d'état-major kusema ya kwamba Mai Mai dawa yenyewe ya hawa Wanyarwanda, wanawajua wa Mai Mai, wanajua sababu Mai Mai ni mtoto wa nchi, Bishambuke ni mtoto wa nchi, wazalendo na bacombattants ni batoto ba nchi ambao wataleta suluhisho, maana tunajuana na hawa Wanyarwanda. Unasikia bwana Junior? Dawa yenyewe commandant suprême, garant de la nation Félix Tshisekedi Fatshi Béton akubali ya kwamba Wakongomani wasimame wapiganie nchi yao. Hapo bwana journaliste wa Kibenge TV, naamini ya kwamba atakaposikia garant de la nation, sababu anatufuata, huwa anatusoma sana.
Ndio.
Nimezungumza na baadhi ya wakuu viongozi, wameniambia hapana, Kibenge TV inafuatwa sana na wakuu viongozi wengi.
Ndio.
Unanielewa? Dawa yenyewe ni kukubali wa Mai Mai wa intégrer majoro majoro, colonel colonel, général général, washuke na magrade yao, tuingie ndani kupigania nchi. Ni wakati wa kusauver nchi. Article 63 ambayo inatukubalia kila Mkongomani ana haki ya kupigania nchi yake. Laurent Désiré Kabila alisema tusipojipigania tutabakia watumwa wa hawa Wanyarwanda, Watusi wa Rwanda. Unanielewa? Na ndio akasema le peuple congolais, prenez-vous en charge. Na bado tumaini lipo kwa vijana. Tuna magénéraux ambao wanaweza kupigana na hawa Wanyarwanda, wanajua, wanaogopa. Tuko na William Yakutumba. Unanielewa bwana journaliste? Tuko na Kakobanya. Tuko na Mtetezi Ebwela. Tuko na Sani Mbakanyi. Tuko na Leader. Tuko na Ngoma Nzito. Tuko na Mwasha. Tuko na Kambulu Kamale. Tuko na Délégué. Tuko na Makanaki, John Kasimbira Makanaki. Tuko na bakina Kijangala, tuko na Bakamama, tuko na bagénéraux ba mingi sana ambao banaweza kupiga hii vita na ikamaliza mwisho na Mnyarwanda akaelewa, na hakuna siku anaweza kuvamia tena nchi. Sababu watoto wa East Africa, hao watoto wa Sud Kivu ni watoto ambao wako gado na wako hamiri, wanajitoa kupigania. Hata leo wanakusanyika. Hata leo.
Hapo mwanzo ulisema kwamba Umoja wa Mataifa inachangia katika vita ambavyo vinaendelea hapa. Si ndio?
Bwana journaliste.
Sasa, unawezaje ukalitafsiria neno hili? Juzi hapa tuliona kwamba Kongo ilifanya maandamano hapa Uvira, walifanya maandamano ya kutaka kufukuza MONUSCO.
Na ndio maana unaona MONUSCO, bwana journaliste, anataka kuacha, anabalkaniser nchi yetu, sababu anataka kuondoka. Fin mandat yake ni hii mwisho wa mwezi wa kwanza, MONUSCO ataanza kuondoka.
Na baada ya maandamano tuliona Antony Blinken anakuja kwetu Kongo na kwenda Rwanda. Baada ya hapo hatukuweza kufahamu kilichoendelea nyuma ni nini.
Una kitu gani cha kuongelea? Unahisi MONUSCO ndio inapatia?
No, tayari bwana journalist, nimekuambia wazi. Rutshuru wakati imekamatwa pale Rutshuru, hawa MONUSCO ndio walipandisha ndege zao na baada wakaenda kuambia M23 nafasi gani, unanielewa vizuri, nafasi gani kwenye masoda wa nchi hawako wa FARDC, ndio wakapitishia wale wa M23. Na wale wa M23 waliingia wakivalia sare za South Africa na katika magari ya MONUSCO.
Kweli kabisa.
Na ndio maana umeona raia ya Nord Kivu tulikuwa na tunawasiliana na president wa Wazalendo na Mouvement Citoyen, tukawaambia hayo magari muichome. Walichoma magari zote za MONUSCO Nord Kivu. Ni kwa sababu tumetambua na tumeelewa kwamba vita tulivyo navyo sio vita vya Rwanda. Haiko Mnyarwanda ndio anatupiga vita, anaitupiga vita ni hawa Ni hawa wazungu.
Wazungu.
Na ndio maana tunaomba watimuke katika nchi yetu hao wa casque bleu, hatuna mafaa, sababu waliokamatisha Rwanda kutoa gouvernement ya Habyarimana ni hao wa casque bleu, unanielewa? Na ndio maana tunaita wakuu viongozi wasilale macho, ni wakati wao wa député national kuandamana, wakiandamana kwenye sheria kuomba amani katika territoire national, ili kwamba garant de la nation akamate azimio ya kuweza kuintégrer, sababu gouvernement inajua hii maedikota yote ya watoto wetu. Unasikia?
Samadari.
Ameweza kutumana maison civile, mulikuwa mu délégation, mulikuwa Justin Bitakwira, à l'époque alikuwa excellence wa développement rural, akamtumana mwanabunge Claude Misare, wakakuja kwenda wanaangalia majenero, tuliwapandisha kwenye milima kuona wale wa généraux wote wa Maimai na Biloze Bishambuke na Wazalendo walionana. Garant de la nation najua wa Maimai na najua nguvu zetu, unanielewa? Na ndio maana tunaomba garant de la nation atupatie kibali, sisi tuko capable ya kumaliza ile vita na ile manigance politique ya Banyarwanda haiwezi kuonekana.
Neno.
Sababu nataka kuambia bwana journalist, hawa Wanyarwanda wataleta vitu vibaya katika nchi na vinalenga kiko na suasua, unaelewa? Watafanya mambo mabaya na kisha Wakongomani watasimama dhidi ya waraia wote wa Rwanda mahali walipo kuwasaka, na hiyo ndio italeta dawa ya kumaliza vita.
Watafuta. Bwana Samadari, nakuomba ujumbe mmoja kwa serikali, wewe kama wewe, pia neno la mwisho kwa watazamaji wangu wanakuangalia.
Okay, bwana journalist, ujumbe wangu ambao najua gouvernement inatufuata. Nimeongea na mheshimiwa Rubota. Nimeongea na mheshimiwa Rubota, ameniambia kama anafuata Kibenge TV sana.
Ndio.
Mheshimiwa Claude Misare amesema anafuata Kibenge TV sana.
Asante sana.
Bwana Excellence Bitakwira ameniambia wanafuataka Kibenge TV sana. Ndio maana tunasema tujiunge na siasa ya nyumbani. Unanielewa? Ujumbe wenyewe ni kwa wanabunge wote wa nationale kuambia ya kwamba kimya yao, raia iko na kufa, wananyamaza kimya, wataulizwa 2023, sababu base électorale yako haiwezi kuwa iko naumia, wewe unaendelea tu unakaa kimya na unasema kama uko représentant du peuple na uko na siège na nyuma unapokea mwisho wa mwezi 22,000 yako dolar, unaweka mposho, unanyamaza kwa sababu raia endelee kukufa.
Kimya.
Na unaona siasa ya kigeni ndiyo inakuja kumiliki na kutawala nchi yako, kusema wewe haukujua malengo yako kama mwanabunge. Kama hapana, tunaomba wanabunge wa démissionner, wanabunge wa Sud Kivu, wanabunge wa Nord Kivu wa démissionner, sababu hawako wanaona importance ya base électorale yao. Sasa ile ni ujumbe kuambia wanabunge waliandamana wapi na malalamiko yao iko wapi, mbona hatuisikii mpaka leo, wananyamaza kimya comme rien n'était. Message ya pili, message kwa garant de la nation ni kusema garant de la nation achunguze ni mambo ya nchi. Mambo ya nchi sio siasa ya kucheka, mambo ya nchi sio ujirani, na hakuna négociation ya M23 kwenda Nairobi waende kuzungumza na wanani. Eske anajua kama ni siasa ya Kinyarwanda ndio inampiga vita ambayo inalenga kunyang'anya udongo? Ajisimame kama mwanaume akijua nina vijana macharichari nao ni wa Maimai na Wabishambuke ambao wanaweza kusaidia na kulinda mipaka ya nchi na ile manigance politique ya Wanyarwanda ikaisha. Ile ni message ya garant de la nation na chef d'état major. Message ku wanajeshi wa Kongo, wasimame imara, wasimame imara, vijana wako nyuma yao, raia ya Kongo wako nyuma yao, Watawasaidia na hata vita watapiga, watampambana na wale maadui na vita itakoma katika nchi yetu. Unanielewa? Message kwa peuple congolais, si wakati wa kulala, ni wakati wa kuamuka, kuangalia nchi ilitoka wapi na tuko wapi na tuko tunaenda wapi. Ni kwa sababu gani? Wale tuliowajua ni wageni katika nchi, ni wao wamekuja na silaha kwa kuua Wakongomani, kupora mali ya nchi na kubaka wamama. Ni kusema wanatukamatia sisi kama Wakongomani ni vijinga, hatuna akili kama walivyokuja. Walikuwa Wanyarwanda wakiwa Wanyarwanda tano, wanasema wao ndio wanajeshi wa kukamilika, lakini Wakongomani ni wajinga. Tuna wajinga 50 na wanajeshi tano wa kukamilika. Ni kusema ya kwamba Wakongomani tukae tukijua ya kwamba adui tuliye naye tusimtazamie nje, ni Mwenyarwanda ambaye iko ndani, ambaye ni colonel, ambaye ni general, ambaye ni ministre, ambaye sijui amepewa kiti cheo katika nchi ya Kongo.
Na amepewa pia kiti, amepewa cheo.
Hapo mimi ndio ambassadeur de SAMADAR ninaona kama ya kwamba wafanya siasa wa nchi wamepumbazika. Ni wakati wa kuangalia huyu general amepewa, huyu general ni nani?
Miaka amekaa miaka mingapi?
Ali atoke, ni Wakongomani gani?
Vizuri.
Ni mgani katika nchi? Atakuja kumiliki namna gani? Ni kuangalia huyu ministre ni nani? Atoke kwenye nchi yetu. Hiyo ndiyo message mimi ambassadeur de la paix SAMADAR ni kuambia tuko macho na hatulali, tunaendelea kusimama kwa kuangalia kwamba kutetea nchi yetu, na wamaimai wako, wazalendo wako, Bishambuke wako, tutapambana hadi mwisho na Kongo itapata amani. Asante bwana journalist.
Biashara ya kuku ni biashara ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo na baada ya siku chache ukapata kipato cha kuonekana. Kongo wafuga kuku ni wadogo. Watu huwa wanunua kuku za kutoka Brazil, Ufaransa na nchi zingine. Hizo kuku huwa wanazishindikiza na madawa, na ile madawa baada ya miaka inakuja kuleta matatizo katika afya yetu. Basi leo ni Tunda tunawaonesha mashine ambayo itakusaidia kutotoa vifaranga. Unaweka ndani mayai, baada ya siku 21 inatotoa vifaranga. Hii mashine inatumia umeme. Pia tutakupatia na converter ambayo itakusaidia kuweka moto kipindi moto utapokwenda. Ukihitaji kununua mashine kwa bei ya China, bei nzuri, tutafute kupitia w3.nitunda.com ama unaweza kutafuta kupitia WhatsApp yetu kwa namba ambayo unaiona hapo hivyo. Karibu, tutafurahi sana kukuhudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.